Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Borogist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend ya Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinataka kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, hii ni baada ya dada taifa bana all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo mwanadada all the way from Tanzania. Hapa namzungumzia bidada Gigy Money. Hii ni baada ya Gigy Money bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, asikia Gigy Money akizungumza kusema kwamba hakuwahi kulala na Diamond na wala hakuwahi kumpa tigo Diamond. Hii ni kauli ambayo ilimfanya mwanadada all the way from Marekani bidada Mange Kimambi kuizungumza kusema kwamba Gigy Money amekuwa akizungumza uongo, Gigy Money amekuwa akizungumza vitu ambavyo kama vile hajielewi, kwa sababu hakuna mtu ambaye afahamu ukaribu wa Gigy Money na mzee mzima Diamond kipindi kile, wakati wakidai ya kwamba wanasapotiana, kuna kwamba Gigy Money akizungumza kusema kwamba amekuwa akimsupport na kumpromote Diamond, na Diamond amekuwa akizungumza kusema kwamba amekuwa akimsupport na kumpromote mwanadada Gigy Money. Lakini ukweli ni kwamba baada ya Gigy Money na Diamond walipogombana, yote yale ambayo amekuwa akiyafanya Diamond na mwanadada Gigy Money yaliwekwa wazi na yeye mwenyewe Gigy Money ambaye alishazungumza kusema kwamba Diamond bana alikuwa akimtaka Gigy Money kinyume na maumbile, na ambako afikia mbali zaidi kusema kwamba hawezi kulala na Diamond kwa sababu Diamond ni mchicha mwiba. Ni kauli ambayo alizungumza yeye mwenyewe mwanadada Gigy Money akimzungumzia Diamond juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kumtoka jamii kutokana na kile ambacho kimepotoa kueleza kwamba Diamond bwana amekuwa akimtaka kinyume na maumbile mwanadada Gigy Money, ambaye Gigy Money kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hawezi kulala na Diamond kwa sababu Diamond ni mchicha mwiba. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bana all the way from Marekani kumtahadharisha Gigy Money kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kutoka jamii kuonekana kwamba sijui ya kuwahi kulala na Diamond, sijui ya kuwahi kumpa tigo mzee mzima Diamond. Lakini kweli ni kwamba yote haya ambayo amekuwa akiyazungumza Gigy Money amekuwa ni ya uongo. Haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza Gigy Money ni mambo ambayo amemfanyia mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba alishawahi kumpa tigo Diamond, lakini pia alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond. Tena mahusiano yao ndio alifanya mwanadada Zuchu kushtuka na kutengeneza mazingira ya kumgombanisha Diamond na mwanadada Gigy Money, kwa sababu kipindi fulani hivi tulimuona Zuchu kwenye moja interview ambazo amekuwa akifanya hapa nchini Tanzania, alikuwa akisikika akizungumza kusema kwamba kuna wanawake ambao wamekuwa wanavilanga sana kujiweka karibu na Diamond, wameshafahamu ya kwamba Diamond na hao wanawake wamekuwa wakimlazimisha Diamond alale nao, lakini kweli ni kwamba Diamond hawezi kuwa na wanawake ambao hawajielewi. Diamond hawezi kuwa na wanawake ambao wanalopoka ovyo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kujitafutia umaarufu kinguvu. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu bana kumtahadharisha Gigy Money juu ya ule ukaribu wake na mzee mzima Diamond, kuonekana kwamba amekuwa akimtaka kimahusiano bwana mkubwa Diamond, mpaka kufikia mbali zaidi mwanadada Gigy Money kuchukizwa na kauli ya mwanadada Zuchu kuanza kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye sio kama alikuwa akimtaka Diamond, ila Diamond ndo amekuwa akimtaka Gigy Money, tena amekuwa akimtaka kinyume na maumbile. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda ikawa labda mwanadada Gigy Money alizungumza yale ili kumuumiza mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa kila siku akimpiga vita mwanadada Gigy Money kuwa na Diamond, mpaka kufikia hatua Zuchu bana kumtengenezea mazingira ya Diamond bana kutokuwa karibu na mwanadada Gigy Money. Na kiukweli Zuchu aliweza kweli kweli mpaka pale ambapo Diamond alipomfungia vioo mwanadada Gigy Money. Kila ambapo Gigy Money alikuwa akitafuta trending kutoka kwa Diamond, Diamond alikuwa akimfungia kabisa vioo na wala kumzungumzia chochote, mpaka kufikia mbali zaidi Gigy Money kutengeneza mazingira naye pia kumfungia vioo Diamond na kuzungumza kutoboa siri kusema kwamba Zuchu amekuwa akimloga Diamond, ndio maana Diamond amekuwa asikii wala ambiliki kwa Zuchu. Lakini kweli ni kwamba Zuchu hana muonekano wa kuwa na Diamond. Zuchu amekuwa akiforce mahusiano kwa Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Gigy Money kumtahadharisha Zuchu kwa kile ambacho amekuwa akizungumza kwa jamii, kuonekana kwamba Gigy Money amekuwa akimtaka Diamond kimapenzi, lakini Gigy Money aliweka wazi kusema kwamba yeye sio kama alikuwa akimtaka Diamond kimapenzi, ila Diamond alikuwa akimtaka Gigy Money kimapenzi, tena kinyume na maumbile. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa yakileta vuta ni kuvute kwa jamii, kila mtu kuzungumza lake juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea baina ya Diamond na mwanadada Gigy Money kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekizungumza, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond alikuwa na ukaribu sana na mwanadada Gigy Money juu ya ambayo amekuwa akiendelea, na mpaka watu kufika mbali zaidi kusema kwamba Gigy Money bwana kwa Diamond huenda ikawa Gigy Money akawa msanii wa hapo Wasafi, kwa sababu Diamond alikuwa akimpromote sana mwanadada Gigy Money. Lakini tokea Zuchu azungumze hayo, Diamond alimfungia kabisa vioo mwanadada Gigy Money, ambako kufikia mbali zaidi Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba Gigy Money amekuwa akizungumza mambo ambayo haelewi, lakini ukweli ni kwamba Gigy Money amelala na Diamond na Gigy Money Kinyume na maumbile Diamond, na ndio maana hata ile video ambayo alivujisha mwanadada Mange Kimambi ya mwanadada Gigy Money na yule mzee mzima kutoka Burundi, inaonekana kwamba Gigy Money hiyo michezo ni yake. Kwa nini sasa akatae? Kama aliweza kumpa kinyume na maumbile huyo mtu kutoka Burundi, ndo alishindwa kwa Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Gigy Money bwana, hii michezo ni yake. Kwa hiyo amekuwa tu akizungumza kutengeneza mazingira ya kama vile kujibebea, kujitengenezea mazingira kwamba kama vile hicho kitu akifanya, lakini kweli ni kwamba amekuwa akifanya muda mrefu, kwa sababu hata hii video ambayo alivujisha Mange Kimambi ilionekana tu ya kwamba mwanadada Gigy Money ni mshiriki wa haya mambo. Sasa kama aliweza kumpa yule Mburundi, ameshindwa kwa Diamond. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii chini baada ya mwanadada Gigy Money kuzungumza hiyo kauli kusema kwamba hakuwahi kumpa tigo mzee mzima Diamond, mpaka kufika mbali zaidi kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano na Diamond. Lakini mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani ameweka wazi kusema kwamba Gigy Money alishawahi kutoka na Diamond, Gigy Money alishawahi kulala na Diamond, tena Gigy Money amempa tigo Diamond mara nyingi tu. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada all the way from Marekani, mwanadada Mange Kimambi kumtahadharisha Gigy Money kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza Gigy Money, kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kuhusu Diamond, ambayo kufikia mbali zaidi mwanadada Mange Kimambi kumwambia Gigy Money ya kwamba haya ambayo amekuwa akiyazungumza ni mambo ambayo amekuwa akimfanyia mzee mzima Diamond. Nadhani kwamba kuna ukweli wote hapa kuhusu Diamond na mwanadada Gigy Money ya kwamba ni kweli walipeana tigo au mwanadada Gigy Money amekuwa akitafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii, au Gigy Money amekuwa akimzungumzia Diamond ili aweze kujipatia umaarufu, au mwanadada Mange Kimambi ameyazungumza hayo kumtahadharisha Gigy Money ili aweze kujipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii ambayo amepotea kwa muda mrefu. Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy matufikia fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo jingine kala ambapo kuna trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.